Madam, umesikia niambia I have to go China before Chinese New Year, is it? Yes, on January. Natakiwa kwenda China kwenda kuwaonyesha Watanzania machimbo, kwenda kuonyesha Watanzania namna gani trading centers zinavyoonekana, alafu wakompare na hapa. The same. Umeona hii picha inakuonyesha jengo lilivyo, muunganiko wa barabara na hapa. The same kwenye manchi ya wenzetu China, wana muunganiko wa vitu kama hivi. Kwa hiyo nakwenda kuwaonyesha. Kwa hiyo huu ni mwaka wa mafanikio, na siku zote mdogo wangu wewe ni Ali au Bongo 5. Muda mwingine acha kuongea, vitendo vitajibu.
Okay, unahisi haupewi heshima yako kama influencer
Baada ya kujua mimi ni tajiri, baada ya kujua tajiri, watu wengi wanatamani kunishusha chini, kwa sababu kuna watu wasanii wakubwa wanahangaika saizi kujenga, wanahangaika na simenti. Kuna mtu anapiga kelele na nyumba anajenga kubwa, yuko kwenye bomu. Sasa hivi anaamua kuonyesha nyumba zake za Mburahati. Sasa tukisema nionyeshe nyumba za Mburahati, si nitamaliza mimi, nitafunga mdomo watu. Nenda Morogoro, nyumba nilomjengea mamangu milioni 250, nyumba iko pale, alafu sijai kuipost. Umeona siku nimeipost, nimempa hati imeandikwa Marichui ile, nimempa mamangu, tulia hapa. My brother from another mother anaitwa Duba Auto Accessory, nenda 88 nyumba anaokaa, nimejenga milioni 300, huyu shahidi anakaa pale, japo tunamtaniaga kwenye familia, una nyumba bati refu kama godown. Of course namtaniaga kwa sababu yeye alivunja bati akaongeza mirefu kwa sababu ya Morogoro upepo. Kwa hiyo hizo zote nimezitengeneza mimi, ni zamani ya zaidi, kwa sababu huu ni muunganiko sasa, muunganiko kati ya serikali ya Tanzania, muunganiko kati ya serikali ya China, muunganiko kati ya sisi na wao katika biashara, muunganiko wa kuhakikisha tunainua wafanyabiashara wa Tanzania, tunawainua, lakini tunarahisisha upatikanaji wa bidhaa sehemu salama. Hapa ukinunua huwezi kukutana na kibaka. Hapa ukinunua mtu hawezi kupiga ngeta. Hapa unanunua unaingia zako kwenye daladala, unanunua unaingia zako kwenye mwendo kasi, unanunua unaingia zako kwenye gari, unaondoka. Unafikiri watakupa mtu mcheza kama rudi ukutangaze? Huwezi. Kwa sababu wewe ni mwizi. Hapa huwezi hatakiwi. Na ukishakuwa na sifa ya wizi international, huwezi kuchukua deals za international.
Una ushahidi wa wizi?
Ushahidi upo. Mpigie Musa wa Marekani atakwambia.
Aliiba nini?
Simu na tablet. Mwingine mwenye swali?
Hiyo ni tuhuma, Mwijaku.
Of course, ni kweli. Musa amempa simu. Huwezi kusema simu imepotea, my number inasoma Aga Khan. Aga Khan ni casino pale pembeni. I was talking to my colleague over there. You know, nowadays, once you stole, once I'm going to steal your phone, so it's easier for you to identify where is the location of your phone. So one of my big friends, we were in USA. He took something there. Then he lied in public that I forgot that phone at Istanbul. But once you take my number, you see the phone is located at Tanzania, Dar es Salaam. It's a big lie. So I'm just convincing my colleagues over here.
So
They have to make sure to be smart.
is there any question that you want to ask Madam Catherine or the manager?
Personal note? We are good, eh? Thank you very much. Milioni moja ya Tanzania. I have to own also me.
Yeah.
Yes, I want one shop over here. 1 million. You, Rick Media, make sure una own sehemu ya biashara. Hata ofisi ufungua hapo. Mimi nakulipia wewe. Rick Media, I have to pay for him. Rick Media. Yes. Thank you very much.
Madam, thank you very much.
Enjoy yourself. Thank you.
Thank you very much.